Tuna tukio kubwa sana baada ya ibada hii. Tutakuwa na uzinduzi wa albamu ya mtumishi wa Mungu Eli Asifiwe, na tunaona kama tunavyoona waimbaji kutoka Dar es Salaam wameshaingia. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Waimbaji kutoka Arusha wameshaingia, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Waimbaji kutoka Kilimanjaro tayari wako, mpigie Yesu makofi kwa ajili yao. Na mimi tayari nitakuwepo kwa ajili ya kuimba, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yangu. Mbona kama mpigi hivi? Amen. Unaweza kukutana mimi na singo yangu. Amen. Lakini na mimi nitakuwepo. Sema tena amen. Kwa ninatambua kazi kubwa tulionayo, kwa nitazungumza nawe neno la Mungu kwa ufupi sana. Lakini namuomba Roho Mtakatifu unielewe kwa muda huo mfupi. Amen. Kwa hizo dakika chache, dakika kama 20 nitakuwa nimeshamaliza ujumbe wangu. Na tutafanya maombi, alafu tupumzike kidogo, alafu moto uwake. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa sababu jioni hapa mimi nataka nikwambie, hata kama kuna viwete watatembea, viziwi watasikia, vipofu wataona, wala uhitaji kuombewa, unahitaji yani ukisikia tu huduma ya uimbaji, watu wakianza kuimba tu, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna wengine vifungo vitawaachia. Kitabu kile cha Isaya sura ya 7 na mstari wake wa 7. Isaya 7 mstari wake wa 7.
Isaya 7 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu ya muda nimechagua mstari huu mfupi ili niweze kuzungumza na wewe kwa dakika chache, na ninamwamini Mungu kwa dakika hizo chache Mungu wa mbingu na nchi atakusaidia. Kama uko pamoja na mimi sema amen. Kama uko pamoja na mimi sema amen. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 6 na mstari wake wa 63, Biblia inasema Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayosema nanyi ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, alimuumba kwa mfano na kwa sura yake. Kwa wewe na mimi tuna mfano na sura ya Mungu. Na tunapozungumzia mfano na sura ya Mungu, sizungumzii jinsia tulizonazo au mfano wa mwili tulionao, bali Mungu alituumba kwa mfano na asili ya kwake. Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Yohana, Mungu ni roho. Kwa ina maana sisi tuliumbwa kwa mfano wa roho. Na ndiyo maana sura ya kwanza mstari wa 26 wa kitabu cha Mwanzo, Mungu anamuumba mwanadamu mwenye asili yake. Anasema anatufanye mtu kwa mfano wake. Amen. Kwa tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa Mungu alipomuumba yule mtu, Biblia inasema alimuumba mtu mume na mtu mke. Kwa ukisikia neno alimuumba mtu mume na mtu mke kwa mfano wa Mungu, manake mwanaume na mwanamke, kuna kitu ambacho sisi kinatufanya tufanane na Mungu. Na hicho si jinsia tulizo nazo, ila roho tulionayo. Kama uko pamoja na mimi itikia amina. Tuko pamoja. Na moja ya tabia ya Mungu tunayoona kitabu cha Mwanzo, tunaona Mungu anasema na vitu vinatokea. Mungu akasema na vitu vinatokea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza pale na kuendelea, utaona Mungu akasema kuwe na usiku, kukawa na usiku. Mungu akasema kuwe na nuru, na nuru ikatokea. Mungu akasema na kuwe na hii. Mungu akasema maji yajitenge, yakajitenga. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, na ulimwengu wote ukaumbwa kwa Mungu kusema, kwa sababu maneno yalikuwa na nguvu ya kuumba.
Sasa kwenye Injili ya Yohana anasema maneno ni roho. Maneno ni roho. Maneno si kitu. Maneno yana nguvu. Maneno yanatembea. Maneno yanafanya kazi. Maneno yanaishi. Maneno yanapumua. Haleluya. Kuna mahali kwenye kitabu cha Waebrania anasema neno la Mungu li hai. Kwa neno si kitu, neno ni kiumbe kilicho hai. Maneno ni roho. Sema tena amen. Sema tena amen. Kama tumeelewana mpaka hapo, itikia amen. Maneno yanaumba. Mtu anaposema hautafanikiwa, si kitu cha kawaida. Anaumba roho ya kutokufanikiwa kwa maneno. Anaposema wewe si kitu, anaumba kitu katika ulimwengu wa roho kwa hayo maneno. Kwa maneno si kitu cha kudharau. Maneno ni kitu chenye nguvu. Kuna watu leo maisha yenu hayajaharibiwa na kitu kingine isipokuwa ni maneno. Kama kuna uchawi mkubwa kwenye hii dunia, sio watunguli. Uchawi mkubwa ni wa maneno. Naongea na watu wa Mungu hapa. Naongea na watu wa Mungu hapa. Niliwahi kusoma kwenye mtandao, mtu mmoja akasema, profesa mmoja aliamua kuchukua maji chupa 10. Chupa 5 akaziweka hivi akawapa wanafunzi, na chupa 5 akawapa wanafunzi wengine. Alafu akawaambia wale wanafunzi, kundi la kwanza alilowapa chupa 5, akasema kila itwapo leo haya maji mnatakiwa kuyatamkia maneno mabaya. Asubuhi mnayatamkia maneno mabaya, mchana mnayatamkia maneno mabaya. Alafu na hao wengine akawapa chupa 10 na chupa 5, akawaambia kila siku myatamkia maji maneno mazuri. Asubuhi mnapoamka maneno mazuri, jioni myatamkia maneno mazuri. Kwa wale vijana wanafunzi wakaanza hiyo shughuli ya kutamkia maneno. Wengine wakiamka asubuhi, haya maji ni mabaya, haya maji hayafai, haya maji yani kwanza ni machafu, haya maji, wakawa wanatamkia maneno negative. Na kuna watu wakaanza kuyatamkia maji mengine positive. Baada ya kuyatamkia kwa muda, yule profesa akayachukua yale maji akayagandisha kwenye friji. Na baada ya hapo alipoyayeyusha akaenda kuyapima yale maji maabara, akagundua kuna maji chupa 5 hayafai kwa matumizi. Alafu akakuta kuna maji chupa 5 yanafaa kwa matumizi. Haya maji yalitengenezwa kiwanda kimoja, yaliwekwa kwenye chupa siku moja, yana expire date mara zinazofanana. Kilichoharibu maji chupa 5 ni aina ya maneno yaliyoachiliwa. Na yaliyofanya maji yale mengine yafae kwa matumizi ni aina ya maneno yaliyoachiliwa. Kwenye maisha yako, yale maneno unayoyasikia kila itwapo leo yanaweza kuinua maisha yako, na maneno unayosikia kuanzia leo yanaweza kushusha maisha yako. Naona niko peke yangu hapa. Nisaidie kumhubiria jina lako, mwambie ni maneno gani unayoyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maneno unayoyasikia yana uwezo wa kukuinua. Maneno unayoyasikia yana uwezo wa kukushusha. Maneno unayoyasikia yana uwezo wa kukupa nguvu. Maneno unayoyasikia yana uwezo wa kukudhoofisha. Niliwahi kutoa ushuhuda mmoja hapa, nikasema kuna mpendwa mmoja aliendaga hospitali kwenda kupima. Alikuwa anajisikia vibaya, akaenda kupima. Alipoenda kupima, na baada ya kupima daktari akamwita, akaanza kumpa ushauri na saa, na baadaye akamwambia umeathirika. Akamwambia baada ya miezi 3 uje upime tena. Alafu baada ya kupima tena unatakiwa uanze dawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hali ikawa ngumu. Ile miezi 3 huyu mpendwa akaanza kukonda. Ile miezi 3 Huyu mpendwa akaanza kudhoofika. Ile miezi mitatu mpendwa akaanza kuumwa, homa haziishi. Umekunywa dawa leo, ukinywa kesho kutwa, anazidi kudhoofika. Ile miezi mitatu ilipofika, akaenda tena kupima mara ya pili. Alipoenda kupima akagundulika hana HIV. Ni vipimo vilichanganywa. Kilichomfanya awe naumwa ni nini? Sauti zimekuwa ndogo. Ongeza sauti yako. Haleluya. Hiyo hofu imezaliwa na nini? Kuna mtu hajanisikia. Hofu imezaliwa na nini? Alikuwa ni mzima, lakini maneno aliyoambiwa na daktari yakatengeneza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananisikia? Kwa hiyo maneno yana uwezo wa kutengeneza hofu kwenye maisha yako, yanaweza kutengeneza magonjwa kwenye maisha yako. Kuna mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu mmoja yuko Dodoma. Mtoto wake alikuwa anasoma Mbeya, alikuwa anakaa pale kwa Bishop Mwaliego. Yule mtoto akawa na tatizo la kuanguka na kuzimia. Wakampeleka hospitali ya Mbeya, na madaktari walipopiga picha kichwa chake wakakuta uvimbe mkubwa kama ngumi. Wakamwambia huyu hapa awaishwe Muhimbili kwa sababu ana uvimbe mkubwa, na hata akitolewa uvimbe kichwa chake hakitakaa sawa. Huyu kijana amemaliza chuo, amepata kazi, ni daktari wa macho katika hospitali ya Rufaa Mbeya. Ndio kijana anaanza maisha, alafu ameambiwa na uvimbe mkubwa kwenye ubongo. Hata akifanyiwa operation bado kichwa chake hakitakuwa. Yule mama moyo wake umeinama, moyo wake umesononeka. Wanaenda Muhimbili, roho yote imeinama. Amen. Roho yake imefanya nini? Imeinama. Mwanangu anaenda kuwa kichaa. Mwanangu. Na tangu alivyomwambia sasa uvimbe ni mkubwa, yule mtoto akaanza kuendelea kuzimia mara kwa mara. Sasa ile kuzimia ikawa sio ya nani, ikawa ni ya mara kwa mara. Kilichotokea nini? Walipoenda Muhimbili kupima, wakaangalia, wakapiga hiyo skani kwenye kichwa, wakakuta uvimbe ni mdogo kama kipele. Wakaambia huyu wala hahitaji kufanyia operation, kuna dawa tu atapewa na atakaa sawa, na kuzimia kukaisha. Mshike jirani yako mkono, mwambie unasikilizaga maneno gani? Halo? Muulize jirani yako unasikilizaga maneno gani? Kuna maneno ukiyasikia roho zinakuingia. Amen. Kuna maneno ukiyasikia roho zinafanya nini? Oh, kitabu cha Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2. Namalizia watu wa Mungu, uwe na amani. Tuna shughuli baada ya ibada hii. Kwa hiyo naenda na wewe, namalizia sasa hivi tu. Uwe na amani. Amen. Mimi kabla ya kuwa mchungaji nilikuwa mwinjilisti. Dakika 5 zilikuwa zinatosha kuhubiri na kumaliza ujumbe. Kwa hiyo nikwambie hizo zinatosha. Ezekiel sura ya 2 na mstari wa 2 nasemaje?
Biblia inasema, naye aliposimama nami, roho ikaniingia.
Ndio. Mtumishi wa Mungu, rudi lusoma tena. Kuna ukikosea hata spelling moja.
Naye aliposema nami,
Aliposema nami, asante.
roho ikaniingia.
Aliposema nami roho ikaniingia. Hivi mtu anaposema wewe hutafanikiwa, kuna roho gani na kuingia? Anaona niko peke yangu. Ngoja nizungumze na watu huko. Mtu anaposema hautafanikiwa, ni roho gani na kuingia? Naye aliposema nami roho ikaniingia. Kwa kuna mtu anaweza akasema na wewe neno moja, maisha yako yakavurugika, kwa sababu lile neno aliposema roho inakuingia. Aliposema tu nami, roho ikaniingia. Kuna watoto leo hawafanyi vizuri shuleni, sio kwa sababu hawana akili, kwa sababu wazazi wao walisema nao roho zikawaingia. Yaani tu mtoto alipokosea shuleni ukasema we huna akili, roho ikaniingia. Aliposema nami roho ikaniingia. Inawezekana kabisa huyu mume alikuwa ni mume mzuri kwako, lakini siku alipokukorofisha, yani ukasema ni kama kuna wanaume hawanaga akili na wewe ni mmoja wapo, roho ikaniingia.